Unamwambia sababu sikukuletea viatu, unaanza, "Oh, wewe unaangalia watoto wako zaidi ya mimi."
Mhm.
Lakini hata ukimfanyia huyu bibi behind the scene huku like vitu, hata sema umemfanyia.
Mhm.
Kama hiyo ndio ilikuwa swali.
Yeah, that was the question. So unasema
Oh, ulikuwa unauliza kulelewa na wazazi wote na mzazi mmoja.
aha,
Yeah.
Sasa ni sawa tu na vile mama angelea mtoto wake peke yake na vile mama pia angekuwa kwa marriage.
aha, aha,
Maana huyu akienda usaidia mama, yani watoto wakienda na mama na vile tena watoto wangebaki na baba na mama, mama huwa ndio ako na malezi mazuri kwa mtoto wake.
aha, aha,
Baba kazi ni kuspoil story na pesa, nguo, nini, gifts, lakini ile malezi kwa single mom itakuwa ni the same, lakini akikuwa kwa single dad kuna itakuwa different kwa sababu ya mke mwingine ambao si mama yao.
okay, aha, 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 okay, okay.
Na mwenye pia like amelelewa like na maybe sister, yani no father no mother. Unajua pia kunaweza hiyo design.
Hapo tutafika hapo. That is another point.
Yeah.
Yeah, family.
Na sasa hapa point yako nimeshika, unasema baba akiwa ndio amelea watoto wake, yeye the biggest thing atakuwa anafanya ni kuwaspoil tu na do, lakini unasema mama ataweza kuwapatia watoto msingi wa kimaisha.
Msingi, yeah. Yes.
So you say that a mother is a mentor, atamentor watoto kwa sababu kitu ya kwanza ata make sure hao watoto kwa sababu hawana father, she becomes a father figure.
Yes. Yeah.
But nimesikia watu wengi sana wakisema about father figure by the way. Can a mother be a father figure to her children?
Yes.
How?
Kwa sababu yeye ndio amewalea kutoka utotoni, eh?
Uh-huh.
Kwa hivyo anawajua vizuri.
Uh-huh.
Na mama ndiye anajua uchungu ya mtoto zaidi.
Uh-huh.
Maana amembeba kutoka awe kwa tumbo ya mama yake.
Uh-huh.
Yaani nyumba ya kwanza ya huyo mtoto ilikuwa ni tumbo ya mama.
Uh-huh. Uh-huh.
Chakula ya kwanza ya huyo mtoto ilikuwa ni nyonyo ya mama yake.
Uh-huh. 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 Uh-huh.
Gari ya kwanza kupanda ilikuwa ni mgongo ya mama yake.
Uh-huh. Yes.
Sasa hakuna kitu inaweza shinda mama na mtoto wake.
Yeah.
Lakini baba itamshinda kwa sababu hawezi ishi peke yake.
Uh-huh.
Akiachana na mama huyu mtoto, akili yake itagonga, kwani alikuwa bibi peke yake.
Uh-huh. Uh-huh.
Sasa akishaleta mke wa pili, hapo tayari anashindwa kulea.
Uh-huh. Uh-huh.
Maana lazima apende bibi na apende mtoto.
Uh-huh.
Na you can't serve two masters.
By then nilisikia men hawawezi balance between hawawezi multitask.
Huwezi balance.
Mtu ya multitasking.
Like huwezi penda watoto na upende mama ya kambo at the same time.
Huwezi. Maana kuna venye ukipenda watoto wako ama unafanya kitu, hata sisi tunawapenda zaidi ya bibi yako.
Uh-huh.
Labda leo umeleta present, uko na watoto watatu.
Uh-huh.
Umeletea huyu viatu, kesho ukaletea huyo dress, kesho kutwa ukaletea huyo trouser.
Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Ukasema wewe sababu sikukununulia trouser jana, wacha leo nikuletee trouser.
Uh-huh. Uh-huh.
Huyu unamwambia sababu sikukuletea viatu, unaanza, "Oh, wewe unaangalia watoto wako zaidi ya mimi."
Uh-huh.
Lakini hata ukimfanyia huyu bibi behind the scene huku like vitu, hata sema umemfanyia.
Uh-huh. Uh-huh.
Lakini ukilalia upande wa mtoto anaanza kusema unapenda watoto wako kuniliko, hata sijui mimi nafanya nini hapa, naenda kwetu.
Yeah.
Hiyo ni huwa inashinda wanaume.
Uh-huh.
Maana sisi ni akina Delila, eh? Tukianza kulia mnasahau watoto.
Uh-huh. Eh? Kabisa.
Delila, nani mwingine? Adam, Hawa. Si unaona alisema kula tu matunda ni tamu na
Eh, eh, eh,
Ule wa Samson.
ikamconvince. Sasa mimi huyu Delila naye akamwambia, wewe nguvu zako zinatoka wapi?
eh, uh-huh.
Sababu asiposema ukweli atanyimwa.
Uh, uh,
Atanyimwa, atanyimwa.
Sasa huku akianza kusema wewe unapendelea watoto wako, mimi unipendelee, akiona atanyimwa anaanza kufinyilia watoi.
uh-huh. Uh,
Na watoi huwa waongei, wanabebanga hizo grudges kiutu uzima.
uh. Unajua mtoi yeye ajui rights zake, so most of the time utapata mtoi hata akifinyiliwa hawezi jua anafinyiliwa, unaelewa? Kwa sababu ajui rights zake, ajui ni nini anafaa kufanyiwa. Venye una treat mtoi, mtoi atachukulia hivyo ndivyo inafaa kuwa, bila kutaka kujua kama anafinyiliwa.
Yeah.
So utapata most of the time mtoi anafinyiliwa lakini hawezi sema, you understand?
Asemi.
So the question is tuseme bado zimeisha ama
Lakini ina shida, tutaendelea na topic.
sasa utapata tuseme Baba ameachana na bibi yake akaenda na watoto, ama tuseme bibi yake amekufa, unaelewa? Ama kuna wale mademu wenye waga wanaacha watoto wao. By the way, hao mademu wenye waga wanaacha watoto wao wanakuanga na shida gani? Wanaweza acha watoto wao na wakawasahau kabisa. Na nilisikia Waluya by the way wako na hiyo kitu.
Si,
Watoto.
Mluya akizaa na wewe na mwachane, anakuachanga mpaka watoto. Na anaenda anaolewa place ingine na anazaa watoto wengine, na hao watoto wenye alizaa wao na wewe anakuachia kabisa, na hata wewe kuja kuwaona
sasa iko hivi.
Forever and ever.
forever and ever.
Sasa huyo wa Mluya,
Huyo ni Mluya, ha? Aha. Ha?
huyo Mluya sasa.
Ushasikia kitu kama hiyo?
Yes, Mluya wa mtoto wa Mluya.
Ha? Aha.
Akienda kwa huwa analia, nataka daddy.
Aha.
Yes.
Okay.
Hiyo ni kitu inakuanga kasi, yani kutoka huko kuanzia kwa mababu.
Aha.
Mtoto wangu haezi enda mahali.
Mhm.
Tukizaa na wewe kaa ukijua mtoto wangu atenda mahali. Na kwanga tayari washapia hiyo kitu.
Yes.
Hasa ule mtoto akienda huko anagonjeka, anataka tu nani?
Aha. Aha.
Anataka tu daddy.
Na atakufa.
Na atakufa na atagonjeka. Hiyo ni kitu iko Ubaluyani.
Aha. Aha.
Yeah, hata Wabaluya kama watasikia.
Atakufa na atagonjeka bila kuna dadi wake.
Yes, anasema nataka kwenda kwa daddy na akuli.
Aha.
Akuli.
Aha.
Mpaka aende.
Hadi aende kwa daddy.
Aha.
Yeah, hiyo ni kitu iko kwa Wabaluya. Na kama Wabaluya wako huku mta comment.
Aha. Mm.
Yeah, ma comment hapo.
Nataka mcomment.
Kwa hivyo ni taboo.
Ni kitu iko kuanzia enzi za mababu zetu.
Aha.
Like ukienda uolewe mahali, hiyo ni kitu tukizaa na wewe.
Aha. Aha.
Hakuna mahali, niende live. Hakuna mahali wataenda.
Aha. Aha.
Hapo watoto wangu hawaendi na hawalelewi na mume.
Hebu chagua rangi hapo.
Nude vile huwa inapakwa hivi, nude na
Aha. Aha. Na white.
white itaingiliana kweli?
Ah, huku kwa tips.
Ah, hiyo nude ndio hiyo umepaka nini? Sasa nude utapaka yote alafu huku juu upake kala ile kubrush, unajua?
Aha. Nipake.
Nude unaanza na nude alafu na yes.
Alafu nipake ile ya kufade. Kala gani?
Aha. Gani inaweza match vizuri na nude?
Tunaweza weka blue. Okay.
Hii ni kala gani?
Hii ni red.
Red, red, red.
Si red, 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 red.
Pinkish. Aya. Ilikuwa imeenda kwa pause.
Kwa hivyo nipake nude na hii.
Yeah.
Kwa sawa, na shoot.
Sawa.
Na record hapo.
Aha.
Haya, sawa.
Okay.
Hebu niletee hiyo kala ni nini? Itaendana? Sawa.
Sawa. Aha.
Tulikuwa tumefikia hapo kwa Wabaluya.
Ehe.
Ulikuwa unaongea?
Umesema mtoto wa Mluya, ukimaliza kuzaa mtoto na Mluya, ujue huyo mtoto hatawahi acha baba yake.
Hiyo ni kitu ilishaongelewa, mtoto wangu wote.
Wa kisichana ama wa kiume? Okay.
Mtoto ni mtoto.
Aha.
Akile wa Mbaluya akizaa tu, huyo mwanaume anasemanga mtoto wangu hawezi enda mahali.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hata kama hana kitu, afadhali apee mama yake, apee dada yake.
Mhm. Mhm.
Hiyo ni kitu. Sasa nataka Wabaluya mta comment.
Mhm.
Msiseme tunawaonea.
Aha.
But huwezi enda na mtoto wa Mbaluya.
Mhm.
Yeah.
Okay.
Na atachukua huyo mtoto apeane kwa mama yake, kwa ule mwenye anajiwezea yani.
Aha. Kwa hivyo haikuwagi kupenda kwa mwanamke wa Kiluya akiacha watoto mahali alikuwa ameolewa, na unapata hata hana uhusiano na wao kabisa.
Na kama Yes, mtoto sababu anajua hakuna mahali atapelekana naye.
Mm.
Yeah.
Mhm. Lakini sasa hiyo ni ya Waluya. What about hizi tribe zingine zenye uwaga bado? Do you think kuna mwanamke mwenye anaweza zaa mtoto wake na akamwacha? Kwa sababu uchungu wa mwana ujuae ni mama. Alafu uzae mtoto na umwache.
80% hawezi wacha.
Aha. Aha.
20% huwa wanasema kwa nini mimi niende nihangaike na watoto wakati bwanake nini babake anakula raha.
Aha.
Hao ni wale wa 20%.
Mhm. Lakini si ajuae uchungu wa mwana ni mama.
Lakini akikumbuka amekuwa na uchungu, alafu bado anaenda kuhangaika na mtoto hana job.
Mhm. Mhm.
Kwanza Ma husband wengi ni wale wanatakanga uwe housewife, hauna kazi, hauna future.
Mhm.
Na unajua maana ukitoka kwenu umeaga, hauna kazi, alafu umezaa kama watoto watatu, ukikumbuka kwenu hakuna kitu, wako wala maybe wako nini middle class ama wako low, hawana lolote.
Mhm. Mhm. Mhm.
Umebeba mtoto wa mtu mwenye ni pengine ni lawyer, ni accountant ama ni mkulima.
Mhm. Mhm.
Unakumbuka nikienda kwetu naenda kupea mamangu mzigo na mamangu mwenyewe hana kitu. Wacha tu nimwache kwa babake, wakiteseka wateseke, wakilelewa vizuri ni walelewe vizuri.
Yes. Mhm. Mhm. Yes.
Sasa ni saa zingine ukifikiria kwenu unaenda wapi na watoto?
So unapata most of the time unaangalia situation, eh?
Eh,
Unasema mimi nikienda na hawa watoto sitaweza kumake.
nitateseka. Sasa afadhali wabaki kwa baba yao mwenye ako na at least hata kama hatakuwa analeta kila siku, lakini hawezi waacha.
Watateseka. Aha. Mhm.
Anafanya kazi na mimi sifanyi, sitaki kwenda kuhangaika na hawa watoto.
Na hutaki kujali kama huyo baba ukimwacha na hao watoto anaweza oa bibi mwingine akakuja kutesa hao watoto.
Akitesa atatesa mbele ya baba yake. Sasa ni wa 20%.
Mhm.
Si mtoto si wangu peke yangu. Kwa hivyo yule baba akiacha watoto wake wateseke ni shauri yake.
Mhm. Mhm.
Na siku ile mama vile ameacha mtoto wake akaenda.
Mhm.
Anaendanga akiomba Mungu, nikisucceed I'll explain kwa watoto wangu.
Mhm. Mhm.
Na wao mama wanakuja wanalia na watoto wao wanaelewa.
Mhm.
Mama, daddy, mimi sikukuacha bure.
Mhm.
Nilikuwa sina pesa na sikutaka kwenda nanyi, ndio maana niliwacha kwa baba yenu na sikujua mtateseka. Na watoto watamsikiza.
Mhm. Mhm.
Lakini deadbeat hawasikizwangi.
Mhm.
Hawasikizwi.
Mhm.
Atumeacha mtoto ukuje kumtembelea.
Mhm.
Hata mtoto atakwambia tu ukweli, daddy, mimi sikuwahi kuona.
Mhm.
Nilikuwa nilelewa na uncle fulani. Hadi sasa hata siku ya visiting nilikuwa sivisitiwi na ulikuwa hai, where were you?
Mhm.
Yeah.
Lakini mama akiexplain kwa sababu ile connection, mtoto anamuelewa.
Mhm. Mhm. Connection ya mtoto na mama inakwanga
Na mama iko
Yeah,
stronger
strong, yeah.
very strong.
than ya baba. Ya baba, connection ya mtoto na baba inakwanga ni venye watarelate, like upate kama baba ako pale, una understand presence za baba, ndio utapata watoto wako so much connected.
Yeah.
Yes.
Juu kuna watoto wanakwanga very connected na mababa zao kuliko mama zao. Una understand? Unapata watoi wana prefer kukaa na baba zao. Una understand?
Yeah.
Lakini unapata in another case, unapata watoi wako more connected na mama yao kuliko baba yao.
Na mama yao, yeah.
Yeah. Unajua connection ya mother na mtoto inakuanga ilianzia tumboni.
Aha. Aha. Yeah.
Ilianza tumboni.
Unajua ko ni kalikuwa ka sperms na kaka grow
Kwa tumbo.
kwa tumbo. Wewe ulisikia utamu ukipeleka chacha, lakini ikienda kugrow, hebu imagine mtoto ana grow kutoka sperms, kichwa inakuwa, miguu,
Aha. Aha.
Heart.
Aha.
alafu anatokea wapi wewe?
Aha.
Hebu imagine hiyo kichwa inapita wapi?
Manze. Hiyo kichwa. Unaambiwa push.
Push.
Full.
Push.
Unasema naumia, push hivyo.
Push.
Unafikiri hiyo connection itakuwa strong?
Itakuwa strong hiyo pain lakini.
Wamama tuheshimiwe.
Aha.
Beshte Mary, Mary hi.
Aha.
Wamama tuheshimiwe. Hebu imagine hiyo kikichwa chote. Unasikia ati mtoto amezaliwa akiwa kilo 4.
Manze.
Kame grow huko alafu nikikula tuna share. Wewe ukikula unakula peke yako. Hauoni hiyo bond iko strong? Nikikunywa chai kikombe tunaenda kugawanya wawili. Alafu mkituona tunakula kula unasema huyu tangu akuwe na mimba yuwa kula kula. Inakuwa tuko wawili. Sio connection. Hata nikiacha mtoto na ateswe, nikuja kuexplainia mtoto atanielewa. Lakini wewe baba deadbeat.
Hakuna mtu atakusikiza.
Hakuna atakusikia.
Alafu nyinyi wa baba mnakuanga hivi, mkipata bibi mwingine awazalie watoto wawili watatu, huwa mnasahau huyo mmoja.
Mhm. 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 Mm.
Si ako na mama yake?
Mm.
Si hata mama yake ako na bwana mwingine?
Mm.
Yeah, yani mnakuanga na hiyo roho, lakini sisi tunawacha sisi kuna mimi ni wa 80%, siwezi acha mtoto wangu.
Mm. Mhm. Mhm.
Nikitoka natoka naye.
Mm.
Lakini wao wa 20% pia nawatetea.
Kuwe kubaya, kuwe kuzuri, utateseka na yeye.
Kuwe kubaya kuwe kuzuri.
Mm.
Nitawaambia tuende nalo. Nikifika kwako nawaambia hata msinipatie food, pea tu watoto wangu.
Aha. Aha. Mhm.
Na watoto naye kama wako na huruma wanasema mama, nimekubakishia.
Mhm.
Watoto wanakuanga na huruma pia kwa mama zao.
Mhm.
Sasa hawa wa nini, mama atakuja kuexplainia mtoto.
Mhm.
Yani nikiacha mtoto wangu na nikose kurudi, huwa nalia kwenye niko.
Mhm. Mm. Mm.
Haki watoto wangu mahali mko.
Mm.
Ni kuwatafutia na watafutia. Nikifaulu tu nitarudi.
Mm.
Sisi ndo tuko hivyo.
Mm.
Lakini nyinyi mkipatwa kuwazalia na kuwarombozea vizuri, hako na mama yake, si ako, hata mama yake ako na baba mwingine.
Ah, ako wapi? Na ni mang'aa.
Unasema ati hata kuna sample ati wewe niregeshee watoto wangu uende uhangaike na dunia.
Mhm.
Alafu akikosa, si nilimwambia niregeshe, yani hukusema tu regesha mtoto, najua tumekosana, niachie watoto wangu, niko na pesa ya kuwalea, utakuwa unakuja kuwatembelea.
Mm. Mhm.
Hiyo ni kitu inakuanga nzuri sana. Lakini kusema niregeshee watoto wangu, uende uhangaike na dunia, unatarajia mimi niku nini?
Mhm. Mhm.
Nikuachie watoto?
Mhm.
Alafu kumbuka watoto si wako, sperms ndio ilikuwa zako.
Mm. Na unaweza rudishiwa sperms zako.
Eh, sperms tu. Sasa ndio unaona mara nyingi bond ya mama na mtoto iko strong than baba na mtoto wake.
Mm. Mm. Mhm.
Tuseme tu ile inaweza fanya mtoto na baba waelewane sana ni uspoil wa mtoto.
Mhm.
Awe msichana awe mvulana, unataka nini ka baba?
Mhm.
Unataka nini ka mama?
Mm. Mhm.
Hiyo ni inaweza fanya mtoto akukumbuke, daddy alikuwa akinifanyia hivi na hivi na hivi.
Akanibuyia baiskeli.
Yes, vitu kaa hizo.
Aha.
Yeah.
Akasijui akanibuyia PS. Sijui akanifanyia hivi.
Akaninunulia viatu
Hiyo ndio upendo.
Akanibuyia viatu.
zile za Spiderman.
Viatu za Spiderman.
Na umbrella.
Na umbrella.
Umbrella, na umbrella.
Ehe.
Na alafu gari ukikuja unawapatia tu lap. Yaani hizo tu ndio upendo ya
Aha.
Yeah, to lap tu
daddy.
Eh.
kidogo.
Unampeleka hivi kidogo, tuende tukanyoe,
Mtatembea tembea, yeah.
Eh.
sijui tuende tukafanye nini. Vitu kaa hizo ndio upendo ya baba.
Eh. So unasema kwamba mababa connection yao ni vile tu wataweza kukaa na watoto wao wa behave, lakini ya mama ni natural.
Yes, kutoka.
Hiyo ni from the birth, from kutoka kwa tumbo mpaka kuzaa na kulea miezi 9, miaka kulea miaka 3 ndio mtoto aweze kwenda shule, umpeleke shule, umwendee shule pale.
Yes. Kwa tumbo. Yes, kunyonyesha miaka 3 ya ku. Yeah.
Mhm.
Kulala usiku anaamka, alafu mtoto akigonjeka.
Na wale wenye waga wanafanya abortion, shida inakwanga ni nini? Ubebe mtoto alafu baadaye umtupe kwa choo, uzae utupe kwa choo.
Yeah.
Pia wababa huchangia.
Mhm.
Yeah.
Mhm.
Wababa pia huchangia.
Mhm.
Niko na sample, ni vile siwezi mention majina za watu.
Mhm. Mhm.
Yeye wakati una mwanamke na bila jina ya mtu, kulikuwa na msichana alikuwa anapendana na kijana, si mmoja si wawili, mwanaume yani kuwa na mbaba bwana mtu na mwingine ni boy.
Unaweza isema bila kutaja jina eh? Aha. Aha. Aha.
Haya, si wakikulana wanajua tu lazima kitu mkikulana lazima kutakuwa na mimba.
Ah. Mm. Precaution.
Yeah, lazima tu.
Precaution. Repercussion.
Precaution, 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 precaution.
Eh? Repercussion. Eh? Precaution.
Yani before the caution.
Sio repercussion,
Precaution, precaution.
ni repercussion.
Precaution, yeah, precaution.
Ah, sawa.
Haya, hiyo sasa.
Ehe.
Yeah.
Sasa wakati walikuwa na nini, wajaidiana kama kuna kuoana, ni story ya kukulana.
Mhm. Mhm.
Wanasahau kuwa hiyo kukulana kutakuwa na mimba.
Mhm. Mhm.
Akapata ball dem.
Mhm.
Kwanza anasema sample ya dem moja.
Mhm.
Babe, unajua saa hii ndio nimemaliza juzi story. Tunaongea na watu wazima. I hope watoto wamelala.
Watoto wamelala.
Yeah, parental advisory.
Yes, tunaongea kitu, yani mambo ya watu wakubwa.
Ah.
Babe, nimemaliza period jana na nikidhani nitashika ball.
Mhm. Mhm.
Usijali, tutalea kwa sababu
Ah, chuma mbele.
Chuma, chuma mbele.
chuma mbele.
Ah, chuma mbele.
Bendera, bendera mbele.
Tutalea, bendera inapepea.
Bendera mbele. Lazima ipepee.
Unasahau akuwa kutakuwa vibaya.
Aha. Aha.
Alafu mnakuanga, sijui niwaite aje.
Aha.
Ngoja nitawatafutia jina.
Yes.
Wakati inataka inataka.
Eh,
Hata mtu aseme nitafanya nini, hadi umalizane nayo.
eh, kesi baadaye.
Ukishamaliza, kesi baadaye.
Kesi baadaye.
Mm.
Pumzika ni mbinguni.
Eh.
After one month, after one month demu ampata ball.
Aha. Aha.
Anaanza kutapika hapo, fever nini, kwenda kupimwa ako na ball.
Aha. Aha.
Kumbuka mnaongeanga vizuri, babe, umeamka, umekula,
Aha.
Kula, unapika nini?
unafanya nini?
Aha.
Siku hiyo mambo babe, nilikuwa nataka tuongee. Mnaanzanga kusensia mbali.
Mm.
Sasa mwanaume huyu sense.
Usense ati ulikuwa unataka kuniambia ni niambie tu sahi?
Aha.
Hapana.
Aha.
Nilikuwa nataka tukutane. Wewe unaanza tu kusense kitu ati sawa, wewe niambie tu kwa simu.
Aha.
Sasa sababu wewe ni mpenzi wangu na mara nyingi tunaelewania kwa simu ndio tukutane.
Mm. Aha.
Babe, ni kama niko na ball. Hatuko na ball.
Aha. Ni ya nani?
Umesahau? Umesahau kama ball ni hiyo kakitu tu, kamoja hata si nyingi.
Mm. Mhm.
Ati niko na ball. Ya nani?
Mhm.
Yangu. Kwanza unajua niko na kushukushuku na fulani. Na imagine wakati ulikuwa tuko na wewe huko unaniambia kama unanishuku.
Mhm. Mhm.
Wakati nimekuambia niko na ball, unaniambia ndio uhakikishe ukipata uko na ball uniambie.
Mhm. Mhm.
Unaona?
Mm.
Hiyo tayari sasa mimi nishakasirika. Maana kila siku ukitaka tunaongea vizuri, utakuja Utakuja kunitembelea lini?
Mm.
Utakuja jioni?
Mhm.
Vitu kaa hizo.
Yes. Mhm.
Alafu ifikia leo nimekwambia niko na ball, unaanza kunionyesha alafu unaniambia sitaongea baadaye. Hujaniuliza nimekula nini?
Mhm.
Unafanya nini? Ni sababu umesikia ball umeniacha.
Mhm. Mhm.
Then si mimi naenda kwa ameniachia hapo ati niende ni confirm kama niko na ball, na nimemwambia hii sign yenye niko nayo ni ya ball.
Amekuacha sasa hata akupigii simu. Ni ya bora. Mm.
Haya, si mimi naenda nihakikishe, nampitia, uko home?
Mhm.
Siko home. Unaanza kunihepa hepa.
Mhm.
Hiyo ndio uchangia mademu wanatoa ball.
Unaanza kumkosa pia kwa simu.
Kumkosa, ukimpigia nakwambia nakucall baadaye niko job, wacha jioni nikitoka.
Aha. Ama anakublock.
Ya, nakuandikia namba busy.
Mhm.
Yaani ukimcall inasema namba busy. Then ukimpata mwelewa na nakwambia mimi sikuwa tayari kupata mtoto.
Mhm. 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 Mhm.
Ukisikia kulea, wewe lea hiyo mimba, lakini mimi siko tayari.
Mhm.
Kwa hivyo niko na hii 5,000, enda ukatoe hiyo mimba.
Mhm. Eh?
Yeah.
Okay.
Wanaume wengi huwa
Mhm.
Wanafanyaga hivyo. Wana sponsor hiyo
wanafanya hivyo.
Mhm.
abortion.
Hao ndo yaani mara nyingi hao ndo wana sponsor abortion. Maana anakupea pesa na anakwambia uitoe, na usipotoa usiwahi
Mhm. Mhm.
Hiyo ni shauri yako.
nipigia na usiwahi sema mtoto ni wangu.
Mhm.
Siko na 1 month, 2 months, 3 months, toa hiyo ball.
Mhm. Mhm.
Na alafu anakosa kwa hata hawezi confirm ulitoa ama hukutoa. Yeye amekwambia usipotoa usiniongeleshe.
Mhm. Na anakupea pesa.
Na amekupatia pesa.
Na anakupea 5000.
5000.
Hiyo 5000 itakusaidia hata kukutibu.
Kumbuka hiyo ni mtoto ameconnect, eh?
Mm.
Kutoa ni uchungu, damu itamwagika.
Alafu dem pia yeye hawezi kuwa mjinga akienda kutoa.
Ehe. Sababu uliweka ushetani, wewe baba uliweka ushetani, ushetani unamuingia. Mbona nizae mtoto?
Oh. Mm.
Alafu afanane na huyo shetani.
Mhm.
Unajua ukianza kuniambia nitoe mimba, wewe tayari wewe ni pepo.
Mm.
Alafu nikikumbuka ndazaa mtoto akufanane,
Mhm.
Yeah.
yeah.
Lakini unajua mtoto hana makosa.
Mtoto ana makosa, lakini sasa hiyo
Mtoto anaweza fanana na babake lakini
Lakini sasa ile kuona hataki kuona hiyo sura inamkumbusha.
hataki kuona hiyo sura, maana umesupport kifo.
yaani unachukia. Mhm.
Hi dada Sandra.
Mhm. Mhm.
Yep.
Yaani mtoto lakini si mtoto tunasikianga hana makosa.
Mtoto ana makosa.
Sasa mtoto hapo anakufa bure.
Sasa shida ni hapo.
Mhm.
Kwanza iwe ni makosa mzee mwenye na date kama wewe sasa vile tunaonanaga kila siku, eh?
Mhm. Mhm.
Na umeniambia nitoe mimba na nisipotoa nisiwahi kuongelesha na nisiwahi sema mtoto ni wako, alafu nakuona kila siku.
Mhm. Mhm.
Unataka mimi niende wapi?
Itabidi utoe.
Sasa hiyo ndio inachangia.
Kwa nini usizae alafu muonyeshe naweza lea bila wewe? Alafu huyo mtoto akigrow ukuje umwambie huyo jamaa mwenye unasema ni babako alikuwa anataka nikutoe ukiwa mimba.
Sasa hiyo ni jua jamani, sababu sasa hiyo kuna wengine wanafanya hivyo na kuna wengine wanasikianga na roho ya ushetani huwa inawaingia.
Mhm.
Hiyo ni roho ya shetani, maana shetani ameanza toa hiyo mimba, alafu roho ya shetani inaingia kwa huyo mama.
Mm. Nakwambia hivyo, fanya hivyo.
Yes, inakwambia utoe.
Na kuna
Inakukonfirmia.
joke pia nilisikia ati boy akitumia demu yake pesa za kutoa abortion, hiyo dem akule hiyo pesa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hiyo boy anamwambia si nilikutumia do, hiyo pesa mkule na Safaricom.
Mhm. Eh, eti?
Juu nilikutumia do za abortion ukaamua kukula, so hiyo mimba ndio ule na Safaricom.
Eh, eh,
Wewe ndio ule unatoa Safaricom, juu
Na safa.
eh,
nilikutumia do na M-Pesa.
Si unaona?
eh, hiyo joke nayo ni moto.
Alafu kuna besti yangu mwingine alisema, mimi dem namtumia so 2 anunue P2, akakula hiyo so 2.
Aha. Mm.
Sasa imagine ako na ball.
Eh,
Sasa unanipeaje so 2 ninunue P2?
eh, eh, Piriton.
Mbona ukula P2 ulale? Huku kule hiyo tu ya so 2 yenye umenipatia.
P2, P2.
Aha.
Tena alikuwa na confidence ya kuniambia ati, hey, imagine demu wangu ako na ball. Na hiyo siku tukikulana nilimpea so 2 anunue P2.
Aha. Nilimpea so mbili za P2. Eh, lakini pia naona kitu ingine pia, mademu waache kukulana na watu kiraka.
Utajuaje ni kiraka na vile mnakuanga na midomo mizuri?
Mtu utajua tu ni kiraka kwa sababu kitu ya kwanza anakupea 200 ukanunue P2. Mtu ukitaka kujua mtu mwenye huyu unaweza mzalia by force by fire, anafaa kukupea 10K za P2 kwenda juu. Mm.
Ulisikia wapi?
Eh?
Huyo wa P2, huyo wa P2, ule mwenye the real person mwenye ako tayari kuzaa na wewe ama ni mzuri atakupatia hizo do, lakini huyo wa P2 hawezi kupatia zaidi ya 200.
Eh, eh.
Yeah.
Juu hakupendi, anakutaka.
Hakupendi, anakutaka. Ndio kuja kutaka na kupenda.
Eh.
Kutaka ni akule mavitu aende zake.
Amalize shida zake. Uh-huh.
Lakini wa kukupenda huwa anakukea.
Uh-huh. Na mbona mademu wa saa zingine hawawezi tofautisha mtu mwenye anamtaka na mtu anampenda?
Mwenye nampenda.
Mwenye unaona mwenye anataka na mwenye anampenda wako na language moja.
Mhm. Mhm.
Wanaongea the same yani.
So hapo kwa language ndio.
Hawana utofauti, yes. Hapo kwa language, babe, unajua nakupenda. Oh, hata nimepanga siku tutaenda home, uone wazazi. Yani the same vile huyu anaongea, huyu wa kumari na huyu wako the same. Yeah. Hiyo ni inafanyaga tunaingia box vibaya. Yeah.
So we hope you are learning something.
Yes.
Nimewaambia leo tuko na mgeni wetu anaitwa Mary, Honorable Mary.
Yes.
Ama Maria Bella.
And she's spitting wisdom. Ama Maria Mbela. She's spitting wisdom.
Yeah.
So by the way, unajua nimekuja kunotice kwamba most of today mademu wengi umekuja kurealize wako na pesa kuliko wanaume. Eh?
Yeah.
Mademu wako ukiangalia magari kubwa kubwa zinaendeshwa na mademu.
Wako na dogo kuliko.
Na ukiona jamaa ameendesha, jua amepewa na demu yake. Eh. Ukiona jamaa anaendesha gari kubwa, jua amepewa na demu yake. Ni kwa nini?
Ni zile laana za wazazi wetu wa kitambo. Unaona zile mateso wanawake walikuwa wanapitia huko kitambo. Yani yes, sins of the fathers.
Sins of the fathers.
Ndio sasa inafanya wanawake wanabarikiwa. Kitambo mwanaume alikuwa akinunua gari ni yake. Akinunua nyumba ni yake. Unaweza pata hata anasema room fulani isiingiliwe, ni room ya daddy, akichoka huwa anapumzika. So hao watoto wakagrow, ni lazima uwe na yako. Huyu msichana wa sahi, huyu mama wa sahi, huyu tajiri wa sahi. Anasema kwa nini wakati babangu alikuwa na gari mamangu hakuwa anashika? Kwa hivyo mimi nisipofanya bidii nikawa na gari yangu, sitawahi endesha gari. Hivyo ndio wanawake wa sahi walilearn.
Na labda nitakuwa treated kama mamangu.
Yes, sasa hakuna mtu anataka ile maisha ya kitambo yenye vile tulikuwa tunatreatiwa na baba zetu. Tulikuwa tunaona wakitreatiwa mama zetu. Ndio sasa, yani ina maana mwanamke inafaa awe na kitu chake. Na asipokuwa nacho atakanyagiwa. Ndio maana sasa ile laana za kitambo zimekuwa baraka ya wamama wa sahii.
Ndio zina affect.
Hata ukiingia kwa barabara sahii magari nyingi ni za mademu. Kwa sababu ya nini? Ya ile laana mlijipatia na properties.
Na properties.
Sahii hapa hata soon tuta